Asante. Dar es Salaam tumeamkaje? Tumeamka na huzuni, huzuni kubwa, majonzi makubwa, giza nene la huzuni. Askari wana huzuni kwa sababu Mzee Mwinyi anafahamika. Sisi kwa upande wetu jeshi la polisi, unajua pamoja na mambo mengine, kitu kikubwa kabisa pamoja na weledi ambao tunasisitizwa, pamoja na kuzingatia sheria, unaweza ukakuta kwamba vitu vyote hivyo huwezi kuvitekeleza kama huna afya njema. Kwa hiyo Mzee Mwinyi alikuwa ni mfano ambao ulikuwa unatufundisha swala la afya. Kama mzee yule mwenye miaka ile alikuwa akiweza kutembea, akiweza kukimbia. Kwa hiyo tulikuwa tunawapa changamoto askari, kijana wa miaka 23, askari miaka 30, miaka 45, kwamba lazima uwe na afya njema ili utekeleze majukumu yako. Kwa hiyo Mzee Mwinyi alikuwa anatufundisha mambo mengi sana. La kwanza afya. La pili uwajibikaji, kwamba usipowajibika unaweza ukawajibishwa au ukawajibika mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni case study kwenye masomo mbalimbali ya kiuongozi ambayo inatumiwa. Kesi ya Mzee Mwinyi ilikuwa inatumika sana katika mafunzo ya uongozi, kwamba ukipewa jukumu la kufanya kazi au kusimamia eneo fulani, lazima ulitekeleze vizuri kwa kiwango cha juu, uzizingatie sheria, uzingatie mifumo ya kiutendaji. Kinyume cha hapo unaweza ukawajibika au ukawajibishwa. Kwa hiyo alikuwa na mafunzo mengi sana kwa upande wa jeshi la polisi. Na mwisho ni urafiki. Alikuwa ni mtu anafundisha uongozi wenye urafiki, unakuwa kwenye low profile, unakuwa chini, unafikika, unakuwa approachable. Mzee Mwinyi alikuwa anafikika, lakini hayo ni mafunzo. Viongozi wengi unaona wakipata madaraka, maofisa wa polisi wanakuwa baadhi yao hawafikiki, lakini Mzee Mwinyi alikuwa anatufundisha kwamba kiongozi lazima ufikike. Kwa hiyo kuna mafunzo mengi sana kwa rais yule wa awamu ile, lakini alikuwa ni muungwana, rais muungwana, rais mstahimilifu, mtu wa kusamehe. Unakumbuka ile kesi mtu alijitokeza tu alikotoka akaenda akamshambulia, akakamatwa. Mtu unamshambulia rais, rais awe madarakani au amestaafu, lakini Mzee Mwinyi akasema hapana, mwacheni, mwacheni. Hebu fikiria uungwana huo. Lakini sisi hapo ukitukanwa tu kidogo hapo unatamani mtu umeze, unatamani mtu mkate mapanga, lakini mtu ni rais, ana wadhifa mkubwa, anasema mwacheni. Ni uungwana uliopitiliza. Kwa hiyo kuna mafunzo mengi ambayo sisi jeshi la polisi tunajifunza, na sisi polisi kwa kutumia mifano ile ya uvumilivu ya matendo yaliyompata Mzee Mwinyi, somo la uvumilivu, tolerance, tunalifundisha sana kwa askari polisi. Utulivu, patience, tunalifundisha sana kwa askari polisi kwamba unapoenda kutekeleza majukumu yako lazima uwe mtulivu. Ukikurupuka utavunja sheria, na ukivunja sheria utawajibika.
Sawa, kamanda, leo tunatarajia pia baada ya kutoka hapa nyumbani kwake watu wataelekea pale msikitini BAKWATA, lakini baadaye wataelekea kule uwanja wa Taifa kwa ajili ya kuaga na shughuli nyingine. Labda kwa upande wa ulinzi na usalama, kwa kifupi tu mheshimiwa, kabla hujaenda kwenye majukumu.
Ulinzi umeimarishwa sana maeneo yote, barabarani mpaka uwanjani. Rika zote tutazipa fursa ya kuweza kufanya mambo vizuri.
Sawa kamanda, nikutakia majukumu mema.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.